Na leo mnazungumza barabara ya kutoka Tarime, Nyamwaga, Nyamongo, Mugumu, Serengeti ni Mama Samia. Lakini unasimama kwamba mimi ili jina langu lirudishwe hapa kuja kuwa mgombea kwenye kura za maoni, mwenyekiti wa kamati kuu ni Daktari Samia. Lakini pia ili nisimame mbele yenu kuwa mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, mimi na Esther Matiko, mwenyekiti wa kamati kuu, mwenyekiti wa halmashauri kuu ni Daktari Samia. Nataka niwasihi, tunaomba Rorya, Tarime mjini na vijijini, Mama Samia na mgombea mwenza apate kura 100%. Mpo tayari? Jambo la pili, ameteua mgombea mwenza mahususi mahiri Emmanuel Nchimbi, amekuwa mwenyekiti wa vijana taifa. Yaani kama leo au miaka 5 ijayo mwenyekiti wa kina mama taifa Mary Chanda anateuliwa kuwa mgombea mwenza. Hebu jifikirie mtu ambao amewahi kuwa mmoja wa kina mama taifa au vijana au wengine, mwenzako ambao mlifanya kazi anapendekezwa na rais kuwa mgombea mwenza. Ndio maana nimesema maeneo mengi, na jana nilikuwa Dar es Salaam Kivule, nikasema nchi hii umoja wa vijana wa zamani na wa sasa hawatakiwi kulala mpaka Mama Samia na Nchimbi wamepata 100%. Lakini vile vile watu wa Tarime mjini, Tarime vijijini hatuna shida sana, kwa sababu sikiliza kwanza Nuru, watu wa Tarime mjini kimsingi hapa tulipo kwenye basi la Chama cha Mapinduzi, hili basi limeshanoa nanga, yaani lipo kwenye mwendo tena limeshika kasi. Kwa bahati nzuri na gia moja, na gia yake inaitwa forward, yaani ni kwenda mbele. Kwa kama kuna mwana CCM yoyote ama anafikiria sahihi mchana, usiku, jioni, kitandani au anaota anatembea kwamba tunajadiliana juu ya Esther Matiko, atakuwa amepotea njia. Mjadala hapa utuambie tunazo 90%, tunafikiaje kupata 100%? Sio kama naeleweka? Nataka nirudie kwamba hapa tulipo sisi wana CCM tunajadili namna ya kupata 100%. Hatujadili habari ya kura za maoni, hatujadili habari ya uteuzi. Tunajadili tupate ushindi wa kishindo tukatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huo ndio mjadala. Kwa hiyo ukimwona mwenzako anaumauma meno, anaumauma mdomo, anakuambia yeye ana ndimi mbili, na sisi wana CCM tuna ndimi moja. Ndio maana mwenyekiti wa kina mama taifa yuko hapa, hajapoteza muda kuja kusalimia, ndio ajenda iliyopo. Kwa hiyo niombe watu wa Tarime mjini na watu wa vijijini, kwa kazi ambayo imefanyika katika wilaya ya Tarime na watu wa vijijini, unajua mimi nikienda Bumbera naenda nasema piga kura kwa Mama Samia, kwa Chama cha Mapinduzi, kuna kituo cha afya pale. Watu wa Sirari nikienda naona tenki la maji limesimama na kuambia chagua CCM mbunge, chagua rais, chagua mapesa, kwa sababu kuna mnara wa maji lita 1000 huko pale. Watu wa Nyamwaga, Nyarero, Binagi, Kemambo, Matongo, Serengeti, Mugumu, barabara ya lami hivi ninavyozungumza Mama Samia ameshatoa mapesa mabilioni, barabara inakamilika. Wakati tunafanya kampeni, lami na mimino nyeusi kutoka hapo Mgabiri mpaka Nyamwaga. Watu wa Kiore kwa Romijoni, wakati waingia madarakani, watu wa Nyakisia, watu wa Kiomamba, watu wa Nkerege wana sekondari, wana zahanati, wana maji na havikuwepo. Kwa nini wasipige kura kwa Mama Samia? Watu wa Tarime mjini hapa tulikuwa tunalala hapo kwenye hoteli, nguo nyeupe huwezi kufua. Leo yanakuja maji kutoka Ziwa Victoria, maji ya bomba, maji safi na salama, kwa sababu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini asipate kura za ndio? Na mtu mnayeweza kumtuma apeleke shida zenu awe mjumbe wenu si mwingine ni Esther Nicholas Matiko. Yeye wenyewe mnasema. Wakati fulani nikawa naambia, tulikuwa tunapambana pambana kaka Ngicho pale. Nikawa naambia lakini jamaa hawa siku hizi wananiona mimi ni wa nini? Lakini wakati nikiwa huko nilikuwa mashine ya kusaga na kukomboa. Sasa nimekuja hapa naonekana mwepesi mwepesi sana. CCM oye! Wale ambao tulipambana na Esther Matiko kwenye siasa, alikuwa kwenye chama chake na wewe ulikuwa kwenye chama chako. Kwa sasa hivi wote tunavutia pamoja. Amekuja kwetu, amesema nguvu yangu hii kabla uzee hakujaingia, nataka niitumie pamoja kujenga Tarime pamoja. Wewe unakataa nini?
Yaani amekuja kutuunga mkono. Kwa hiyo niwaambie, mpango wa Tarime vijijini ni kupika kijani kutoka Nyanumbu mpaka Bumera, kupika kijani kutoka Mlito mpaka Sirari. Seme siseme? Mwenyekiti wa kina mama, Tarime vijijini tuna kata 26. Hapa tulipo kata 11 hakuna chama chochote kuna CCM. Kata 15 ndio hizo tuna kina mama wanne. Na mpango wangu mimi sio mzuri kwa wapinzani. Mimi awe chama hata kidogo kama punje ya mahindi, ninashughulika naye na rungu. Kwa mimi nataka ushindi Tarime vijijini 100%. Na nataka madiwani wote kata 26 tupate ushindi wa CCM ili tuongeze ikiwezekana idadi ya viti maalum. Napoenda kwenye baraza la madiwani nimesema nataka niondoe michango ya senga. Kila diwani aseme ndio na awe ni wa Chama cha Mapinduzi. Tunaposema tunaenda kusaidia wenye viti wa vijiji wasiombe wakina mama barua za photocopy kwenye barua ya dhamana, tunawapa mafungu vijiji na vitongoji, kila diwani wa CCM aseme ndio. Mimi kwenye tochi ya vijijini tunaweka betri tatu, zote zinawaka. Gunzi katikati ni marufuku. Niombe ndugu zangu, mwenyekiti wa kina mama amekuja hapa, sisi wengine ndio uzoefu wa kutosha kwenye siasa hizi, na kwa kweli sijaona hoja. Wana CCM wenyewe mkifungua mioyo yenu, mkaheshimu maamuzi ya viongozi, mkakipenda chama, asubuhi 100%, hakuna ajenda nyingine. Kwa viongozi wa kitaifa wanakuja kutuambia haya ni maamuzi ya chama, twende tukatafute kura, na tukitoka hapa na lengo moja, ushindi ni asubuhi. Hivi hapo mtaani kuna nani? Nani huko hapo nje hapo? Mlitambulishwa kata za mjini hapa mpaka East hapa vipi, hapa vipi? Hata tukiwasimamisha hapa. Sasa mimi niwaombe, sisi ni vijana wenu, kila jambo na wakati wake. Lazima tukue kwamba maamuzi ya chama yameshafanyika. Tunataka tupate ushindi na chama kile tunakiheshimu, ili tukikaa kwenye vikao. Unajua, nilienda sehemu moja nikamwambia watu kwamba kama amekuja diwani ameteuliwa, alafu unasikia wewe unanong'ona nong'ona kibinadamu, alafu anakuwa diwani wa kata yako, hata unapompelekea shida zako unaenda kinyonge kinyonge, hata ukimwambia jambo afanye, hata kama ameshindwa tu kwa sababu lipo nje uwezo, unafikiri kwa sababu ulikuwa unampinga. Uongo kweli? Esther ametangaza tarehe 14 anafungua mkutano hapa, na mimi nitakuwepo. Kama ambavyo jana nilikuwa Kivule, niliitwa kwenda kukabidhi mikoba kwenye jimbo langu la zamani, na hapa mjini nitakuja na nitakwambia katika uwanja wa Shamba la Bibi. Lakini pia nitaenda Bunda kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nitaenda Musoma, nitaenda na Serengeti, nitaenda Ilemela, nitaenda Nyamagana, nitaenda na Bunda kwa Esther Bulaya. Tunataka tuseme mawe yaongee, wenye masikio wasikie, vipofu natakiwa waone. Lazima Chama cha Mapinduzi kishinde. Alafu kitu cha maana ni kwamba wapinzani wote wenye akili tulikuwa tunaisumbua CCM, tulishatambua ukweli na ukweli tupu, tumerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi hapa kijani. Waliobaki upinzani ni manunga embe. Nataka nirudie, wapinzani wenye akili tumejitambua, tukasoma alama za nyakati, tukagundua moto hatuwezi kupambana nao, tukakimbilia Chama cha Mapinduzi na tunatamba na Chama cha Mapinduzi na tunatamba na Mama Samia. Waliobaki upinzani ni manunga embe, na kwa kweli watasubiri sana na watafika, watakuwa wamechoka sana, kwa sababu kwa spidi ya Mama Samia ya 5G ya kupeleka miradi mbalimbali, kujenga madarasa, zahanati, vituo vya afya, madaraja, upinzani watasubiri sana. Sasa wewe ndani ya CCM, rais wa chama chako ndio mwanamke wa kwanza, na mimi nilipendekeza aitwe mama wa taifa, na kura unaita mama wa taifa. Nipige makofi tafadhali kidogo. Yaani wewe mwenyekiti wa chama chako tena mwanamke mwenzako ndio sasa hivi hata wanaume anatolea mfano. Nimesema JK alikuwa jana Kivule, anashika maiki anasema mimi nilikuwa rais awamu ya 4. Nataka niwaambie Watanzania na watu wa Ukonga kwamba mama huyu, Mama Samia, ameupiga mwingi. Nchi ambazo zimeendelea, tumetoa hoja na Esther bungeni mara kadhaa kwamba wenzetu walioendelea, akichukua uongozi wa nchi anaendeleza pale mwenzake alipoishia. Nchi ilikuwa na shida ya kitaifa, Kiongozi akiingia ana ilani yake, ana mambo yake, tunarudi nyuma tunapiga matai. Mama Samia alipoingia madarakani akasema kazi iendelee. Mimi nilichukua kalamu na karatasi nikataka kushuhudia kazi iendelee maana yake nini. Tukaenda bora Mwalimu Nyerere, kazi ikaendelea likakamilika. Piga makofi kwa Mama Samia. Tumeenda Tanzania Dar es Salaam, kazi imeendelea, daraja limekamilika, watu wanapita, piga makofi kwa Mama Samia. Tumekuja hapa Kigongo Busisi, kazi imeendelea na daraja limefunguliwa, piga makofi kwa Mama Samia. Lakini tumeenda kwenye SGR kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma, na juzi ameahidi mpaka Singida. Sasa hivi SGR ambayo tumesoma kwa mitandao, mambo ya Ulaya Ulaya leo yapo. Yalibaki flyover mabaki ya Magufuli. Mama Samia akasema kazi iendelee na flyover Dar es Salaam zinaendelea kujengwa na DMDP inafanya kazi. Nani kama Mama Samia? Mimi nafikiri kina mama ungekaa hapa mseme tu sasa hivi kwamba kila mwanamke akizaa mtoto wa kike amuite Mama Samia ili amfanyie mambo mazuri kama Mama Samia. Ingekuwa mnamng'ang'ania jina la Mama Samia kwa sababu ni mama mwenye baraka. Akisema anatenda, akiahidi anatekeleza. Mimi niombe, na kwa kuwa ndio mwanamama wa kwanza kupitia Chama cha Mapinduzi, si tuwape Tanzania shule kwamba kina mama mnaweza na chenji na baki, na mama ameshaonyesha mfano. Sisi hatuombi kura kwa Mama Samia, tunaogopa ogopa. Tunaomba kura kwa kutamba. Yaani unataja hapa sasa mjini soko hilo hapo, kwani hamjaona? Mradi wa maji kwani hamjaona? Barabara ya lami kwani hamjaona? Hizi zahanati kwani hamjaona? Sekondari za wasichana kwani hamjaona? Hizi za wavulana kwani hamjaona? Mishahara kwa walimu kwani hamjaona? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Ndugu zangu, mimi niombe. Hata mimi huwa napiga mahesabu sana. Hiyo akina mama hawa, unajua mkijipanga tunaanza kupata tabu sana. Sijui ni wengi sana. Yaani mimi nasimama na kuombea hata mwenyekiti wa wilaya Kaka Ngicho Mwiruwana, unajua umechongea moto hapa. Umechongea moto hapa. Si unajua Tarime vijijini tuliongoza kupata mwanamke makamu mwenyekiti wa halmashauri wa kwanza. Alafu wanawake wapo wanne wanashinda kata. Alafu umesema na wewe mwanamke achukue halmashauri. Mimi nitakuunga mkono, umenisaidia kazi. CCM oye! Mama Chatanda, huko nyuma kulikuwa na changamoto inazungumzwa, tuiseme kihistoria. Wakurya walionekana wakorofi, ni watu ambao wananyanyasa wanawake, lakini Esther amesema ni mwanamke wa kwanza wa jimbo hapa alipata, hawa Wakurya ndio waliomchagua. Lakini mimi na diwani wa kata hapa, hii ni awamu ya pili, na hapo alipo hana chama chochote. Ndani ya chama alichukua peke yake na kura ya serikali amechukua peke yake, mpigie makofi kwa mjioni. Lakini Tarime vijijini tumekuwa na mwenyekiti wa halmashauri na makamu mwenyekiti mwanamke, na sasa hivi ndo diwani mtarajiwa anasubiri kwenda kuapishwa kata ya Sirari, ndugu Mapesa. Tena uzuri sana huyu, uzuri sana tena, huyu ni mwanamke amekuwa makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa kina mama, lakini diwani wa kata mtarajiwa, na wala sio Mkurya. Huyu naye ni Msukuma. Kwa Wakurya hawana ubaguzi. Ukiwalewa Wakurya wala hawana mbambamba. Uongo kweli? Wakurya oye! Wajaluo oye! Kwa sisi ni uelewa. Sasa mimi niseme ndugu zangu, kwa hiyo sababu kwa dada yangu Esther njoo. Unajua lazima tuongee ukweli.